Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young Africa ni mabingwa mara 28 kwenye soka la Tanzania, pia mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia ubora mkubwa ambao uliweza kujumuisha uongozi wa klabu ya Young African, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na makocha ambao walikuwa wakiweza kuiongoza klabu ya Young African. Sasa umeweza kusikia mambo yanazidi kuwa mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Young African, hususan kwenye swala la uongozi. Hii ni baada ya taarifa ya kwanza kabisa kuondoka kwa CEO wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia Bwana Senzo Mazingiza ambaye alikuwa akiweza kuhudumu kama CEO wa klabu ya Young African. Kuondoka kwake unaweza kusema kwamba pengo limeweza kuonekana kwa ubora ambao aliokuwa nao na nafasi yake ilivyokuwa ikiwa mwanzo. Pia ukaweza kushuhudia Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African, akiweza kula miaka miwili pamoja na faini ya milioni 20 kwa kitendo cha kuweza kuingia matatizoni na rais wa shirikisho la soka la Tanzania. Hapa nazungumzia Bwana Wallace Karia, kitendo ambacho kikamfanya yeye pia kukaa pembeni. Sasa taarifa nyingine zinakuja kuhusiana na afisa habari mwingine wa klabu ya Young African. Kumbuka walikuwepo wawili, Haji Manara pamoja na Hassan BUMBULI. Unafahamu BUMBULI amekuwa akihudumu nafasi hiyo ni muda kwa sasa. Sasa BUMBULI, kuna taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa mitandaoni kuhusiana na BUMBULI kuweza kutemwa ndani ya kikosi cha mabingwa kwenye kikosi cha mabingwa hao, huku nafasi yake ikitajwa kuweza kuchukuliwa na moja kati ya watangazaji pamoja na washereheshaji. Unazungumzia Taji Lihundi, ni miongoni mwa watu ambao hukuwahi kuwaona kwenye soka, lakini inadaiwa kwamba kuja kuchukua nafasi yake na ameweza kujumuishwa katika kamati inayoelekea kuweza kilele cha mwananchi kule. Amechaguliwa kama mwenyekiti wa uhamasishaji kwenye kilele cha mwananchi, na wakaweza kumweka pembeni Bwana Hassan BUMBULI, kitendo ambacho wachambuzi wa soka wengi wamekidai kwamba huenda kuna kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya Yanga na Hassan BUMBULI. Pia unazungumzia Jemedari Kazumali aliweza kunukuliwa akisema kwamba kama yeye angekuwa ni Hassan BUMBULI tayari angekuwa ameshaondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ya kile ambacho kinachoenda kutokea. Haiwezekani afisa habari asijumuishwe katika kile kilele cha siku ya wananchi kama sehemu ya uhamasishaji, alafu achaguliwe mtu mwingine kutoka nje kabisa kuja kushikilia ile nafasi yake. Kwa hii inadhihirisha ya kwamba kuna matatizo ya ndani kwa ndani ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Yanga chini ya mwenye, hapa nazungumzia rais wa klabu hiyo, huku moja kati ya watu wazee wa ndani kabisa, hapa nazungumzia mzee wa Kudele, aliweza kuthibitisha akasema Kwamba moja kati ya kauli zake kwamba si hapa anazungumzia rais kwamba sasa hivi anataka kwamba ni kauli moja tu, ukipinga basi unawekwa pembeni.
Yaani yote huwa yanatokea na kila kitu kinatokea kwa sababu, unaona Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaweza hata wewe ukawa na mkeo hapo unapanga kuishi naye milele, lakini mwisho wa siku akakwambia bana, mimi naamua tuachane, na mkaachana. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kile ulichokuwa unakipata kwa mke utakikosa kwa sababu yeye hayupo, lakini kwa maana ya position ya mke unaweza ukapata mke mwingine na ukaendelea kupata vitu vingine vya hizi ziada kutoka kwa huyo mtu mwingine vikaendelea. Kwa hiyo yote yaliyotokea yanabaki kuwa on record. Tunathamini na kutambua mchango ambao umeuweka kwenye klabu yetu, lakini sisi sote kwenye klabu tunapita, klabu inabaki. Kwa hiyo wanakuja wengine wachezaji wazuri wanaingia, baada ya muda wanaondoka, wanakwenda timu zingine, wanaiacha Yanga, wanakuja watendaji wengine wazuri wanaondoka, wanakwenda klabu zingine, ama kwa mikataba yao kuisha au kwa wao wenyewe kuamua kuondoka kwa kufuata maslahi makubwa zaidi. Wanakuja viongozi wa kuchaguliwa, wanachaguliwa, wanafanya wanayoyafanya, baada ya muda na wao wanaondoka, wanakuja wengine. Yaani ndio hivyo, continuous. Hiyo ni process ambayo inaendelea, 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 inaendelea.